Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhikmatu dallatu kulli hakimin, kama ilivyothibiti katika hadithi kwamba alhikmatu dallatu kulli hakimin, hikma ni jambo la kipekee analolikimbilia yeyote mwenye kusimamia mambo ya waja. Ya akhudhuha haisuma wajadaha, anaichukua hikma husika popote atakoipata bila kujalisha ameipata kwa mtu wa aina gani. Hivyo hatutokosa kupongeza serikali ya Uganda kupitia wizara yake ya michezo na utamaduni kutoa maelekezo na kupiga marufuku kwa wanamuziki kuvaa nguo ambazo kwamba ni nusu uchi, sikuelezi nguo uchi kabisa, na kutoa maelekezo katika mashairi yao wasitoe vitu vya kuashiria masuala ya ngono. Hii ni wazi kwamba serikali hii yajitambua na kujielewa vilivyo kuhusiana na identity ya raia wake wakiwa ni Waafrika. Na wito huu nauelekeza kwa vijana wa Kiislamu waliojiingiza katika sanaa hapa Tanzania. Asilimia ya wasanii 95 wote ni Waislamu. Kama mnavyoelewa historia ya nchi hii, Waislamu tulikuwa tumekimbia shule. Kwa hiyo njia shortcut watu wanaingia kwenye sanaa, lakini bahati kuingia kwenye sanaa wanaingia songo mbingo. Tunaamini na tunakubali kwamba sanaa inaweza ikawa ni sababu ya mtu kukipata kichumo chake, ila tu kwa miondoko wanavyokwenda nayo vijana, kwa kweli inasikitisha sana. Maana sanaa ya Tanzania kila show lazima viashiria vya ngono viwekwe. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwahi kuashiria swala la sanaa na changamoto inayowakabili wasanii kwamba wafadhili wamekuja wengi, lakini wafadhili wenyewe wanatoa masharti ya mikopo hiyo na kuwafadhili wasanii misharti, wameweka masharti waashirie masuala ya ngono, liwati na vitu kama hivyo. Kwa kweli swala hili linasikitisha sana, nikizingatia hasa idadi kubwa ya Waislamu walioko katika sanaa. Na kuelekeza ujumbe huu wewe kama wewe Diamond Platnumz Abdul Nasib, kwamba kazi ulioamua kuichagua ni kazi ambayo ni mtihani, haikufai hapa akhera, hapa duniani na kesho akhera. Ingawa wenye kukuona wanakuona umestawi. Haya ni mambo ya dunia, yanapita tu. Allah subhanahu wa ta'ala, ndani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban, hakika Allah ni mtakasifu, hakubali isipokuwa vilivyotakasika. Thumma dhakara rajulan, halafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu ashghatha, mtu wenyewe nywele timtimu, akhbara, amejaa vumbi, ya muddu yadaihi, ananyosha mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, akiomba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi kwa shida aliyonayo. Lakini bahati mbaya, mataamuhu haramun, anachokila yeye kakichuma kwa njia isiyokubalika kidini. Wa malbasuhu haramun, na bahati mbaya alichokivaa chenyewe kakichuma kupitia vitu vya haramu. Wa ghudhiya bil haraman, na mtu wenyewe bahati mbaya amelelewa kwa riziki ya haramu. Hivi Abdul Nasib, wewe ni baba wa familia, tunaelewa vizuri, lakini kazi unayoifanya kwa kweli mimi nakunasihi, tafuta kazi nyingine.
Maana unaiwawekea mazingira mabaya kizazi chako. Kuhusiana na hadithi hii inaashiria wazi kwamba yeyote atayekuwa kalelewa kupitia riziki iliyokuwa sio sahihi ni mtihani mkubwa. Hivyo Abdul Nasib, Diamond Platnumz na wenzako, mimi nakuiteni sote turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia na appreciate hatua ya serikali ya Uganda ilivyochukua. Tunatarajia pia serikali za Afrika zitazingatia mambo haya ili kuhuisha utamaduni wa Muafrika. Hizi ni nasaha kwa watu wote, ingawa nimekuashiria Diamond Platnumz kwa kuwa wewe kana kwamba wewe ndio icon wa mziki Tanzania na umekuwa kama role model kwa vijana wa Kiislamu. Njia sio sahihi, ungetafuta njia nyingine. Na bahati mbaya nikizingatia wimbo wako uliouimba ukazungumzia moja ya vitongoji vya Mwanza, kitongoji kiitwacho Nyegezi. Wimbo huu umeuimba kwa kuhimiza ni zina tupu ndani ya wimbo. Kwa kweli tunajua kwamba wimbo ulipigwa marufuku Tanzania, ingawa majuzi nilikuwa nimepanda bajaji hivi nikamsikia mtu aucheza huo wimbo, na ndio mara ya kwanza kuusikia wimbo huo. Leo ni tarehe 22, nilikuwa kwenye taarifa ya habari asubuhi kupitia kipindi cha Jambo Tanzania. Hapo ndipo nilipopata habari za kupigwa marufuku mchezo huo nchini Uganda. Na mimi nimeomba kutoa mchango wangu kupitia video hii kukuelekezeni nyinyi wasanii vijana wa Kiislamu, tutafute kazi nyingine badala ya kazi hiyo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.